Ikinyesha mafuriko ilikuwa inabeba bidhaa ya kina mama. Leo we have come to open a modern market. Hapa tuko na soko sasa ambayo tumetengeneza safi, iko na maji, iko na stima, iko na vyoo, iko na wifi, iko na cold room, iko na mahali ya watoto kunyonyeshwa, iko na mahali ya watoto kucheza. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tumesema hata mama kama amepata mtoto, si biashara lazima iendelee ama namna gani? Si lazima biashara iendelee? So tumesema hapa kwa hii soko sasa tumeweka pale crash ya wamama. Kama mama ako na mtoto, analeta mtoto hapo, anafanya biashara, maziwa ikichoma anarudi kwa mtoto, ananyonyesha, anaendelea na kazi. Ama namna gani? Na nyinyi wanaume mbona mnakaa ati mnajifanya nyinyi innocent? Kwani nyinyi ni innocent? Kwani hawa wamama wanapata watoto peke yao? Ah, wacheni maneno bwana, wacha wamama waendelee na biashara. Ama namna gani? Tuko pamoja Mogotio? Tuko pamoja? So soko nimekuja kufungua hapa, na mimi nimesema ya kwamba soko 10 kama hii tunajenga hapa Baringo County, na soko 400 inaendelea kujengwa kila sehemu ya Kenya, kwa sababu niliahidi mama mboga na nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, na hiyo ndio hiyo kazi inaendelea. Mimi nataka nimuulize gavana wetu wa Baringo, hii soko sasa iko tayari. Mimi nakupatia wiki 2, panga wamama waingie hapo ndani waendelee na biashara. 2 weeks. Tunaelewana? Wamama wa hapa mko tayari? Watu wa Mogotio mko tayari? Si mtapata sasa soko mahali ya kununua bidhaa zenu mahali pasafi? Leo vile vile nimefika hapa Baringo kwa sababu ya mambo ya affordable housing. Hii Mogotio lazima tuibadilishe. Na hapa sasa nimelete program ya kwanza ya nyumba 580. Tutajenga mpaka ghorofa ya 9 hapa. Na mimi nataka vijana wa hapa Mogotio, vijana mko tayari ama mko tayari? Pale tunahitaji vijana 500 wa kufanya kazi. Wako hapa ama hamko hapa? Ama nyinyi ni wale wa jamaa wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Kama kuna kazi ya plumbing si mtafanya, ya electrician mtafanya, ya mason mtafanya, ya carpenter mtafanya, ile ingine yote mtafanya, hata kazi ya mkono mtafanya. Hebu nione vijana wa hapa kama wako tayari. Na ndio tumemwambia contractor asituletee vijana kutoka sehemu nyingine. Wale watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Mogotio. Vijana mko tayari? Mko tayari? So nimekuja kuanzisha hiyo program hapo ya awamu ya kwanza. Na hapa Baringo tumewapatia shilingi bilioni 15 ya kujenga nyumba 5,000, kujenga masoko 10, kujenga hostels ya vijana 4,000 hapa Baringo, ikiwemo Baringo University ambayo tunaanzisha pale Kabarnet. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo kazi yote imeanza na inasonga mbele. Wakati nilisema ya kwamba program ya affordable housing, hazina ya housing fund tutatumia kubadilisha Kenya, watu walikuwa wanafikiri ni mchezo, wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba ni slush fund, wengine walikuwa wanatukera ya kwamba hiyo pesa itakuliwa. Mimi nataka niwahakikishie hata shilingi moja ya housing fund haitatumika vibaya, haitakuliwa na mtu, itatumika kubadilisha taifa letu la Kenya. Watu wa Mogotio tumeelewana jameni? Mogotio hoye! Mogotio hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nimeenda pale Kipng'orom. Watu wa pale wameniambia ya kwamba hawana network. Na wameniambia ya kwamba wako na magirlfriend huku kwenu. Na nyinyi mnasumbua their girlfriends kwa sababu hawana network. Sasa nimewaambia ndani ya miezi 3 nitawawekea network. Ndio nyinyi msiwachukulie maneno hivyo. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wa kutoka Kipng'orom hapa? Hebu nione watu wa kutoka Kipng'orom. Watu wa Kipng'orom wako hapa. Nimewaletea salamu kutoka Kipng'orom, mnapokea? Kotaje? Mnapokea?
So hiyo mambo ya network tunajua kuna sehemu sehemu hapa Baringo ambayo haijapata network ya kutosha, tutapangana pamoja na nyinyi. Mwisho, mimi nataka niwaeleze watu wa Baringo, tumekubaliana ya kwamba tunasonga mbele kama taifa la Kenya. Nyinyi mumenipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna jamii yoyote ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ipate nafasi. Tuko na serikali ya Kenya ambayo inatosha Wakenya wote. Na mimi nimesema siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, hiyo siasa tumeifunga nyuma, tunasonga mbele kama taifa moja, ya wananchi moja, ya serikali moja, ya taifa moja la taifa letu la Kenya. Watu wa Baringo na watu wa Mogotio, mko tayari tutembee safari hiyo pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Tuendelee namna hiyo? Tayari kwa wale ambao mko wakulima, tayari mbolea iko kwa store zetu hapa. Tuko tayari kwa msimu unaofuata. Mimi nasema shukurani sana, mumelima chakula nyingi Kenya, sasa tuko na chakula. Mimi nasema asante sana kwa wakulima wetu. Mimi nataka niwaeleze vile vile zile program zetu zingine zote zinaendelea, na hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. Tumeelewana jameni? Mimi nimesikia jamaa anasema hapo Singapore. Sasa mimi nataka niwaulize, tukijenga nyumba ya ghorofa 10 hapa ni Singapore si Singapore? Nyinyi mnaona hiyo soko inakaa kama ya watu wa rejareja ama inakaa kama watu wako na akili? Sinakaa kama watu wako na chonjo ama namna gani? Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Mogotio na watu wa Baringo. Mimi nawaeleza Kenya hii tunaunganisha, na hakuna sehemu ya Kenya mimi nitakubali ibaki nyuma, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuunganisha taifa letu la Kenya kutoka kule Lake Victoria mpaka kule ziwa ama bara, Indian Ocean, kutoka kule Lake Turkana mpaka mahali Kenya inaishia kule Lake Magadi. Sisi wote ni timu moja, ni taifa moja, na hakuna mahali Kenya itawachwa nyuma. Ile mimi siwezi kukubali ni wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, wale watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Mnawajua? Si mnajua wale wa jamaa? Mnawajua? Wale wakikuja hapa kwenu mtawasikia atasema, oh Kasongo, oh one term, oh must go. Hawa hawajui barabara inajengwa namna gani, hawana mpango ya affordable housing, hawana mpango ya market, hawana mpango ya hostel, hawana mpango ya barabara, hawana mpango yoyote. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu ya Mogotio, wewe ukipatiwa nafasi ya kuchagua, nyinyi watu wa huku Mogotio, nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ako na sura mzuri ama kwa sababu anajua kufanya kazi? Nawauliza, mnachagua mtu kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa maneno ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. So mimi nawaambia hawa jamaa, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni fitina, tengenezeni sera, leteni maono yenu. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana. Watajua nani ni wa kupanga, ni nani hana mpango. Ama nyinyi mtashindwa kuamua. Mko tayari? Si mko tayari? Sasa hata nyinyi mkipima, tafadhali niwaulize, wale jamaa wanajaribu ati kushindana na mimi, wanawezana na hii kazi kweli? Wako na mpango? Wako na sera? Wako na ajenda? Hata akili wako naye? Tunaelewana? Kwa hivyo hatutawaruhusu wakuje waturudishe nyuma. Sisi tunaenda mbele, ama namna gani? Baringo hoye! Tumekubaliana? Kwa hivyo watu wa Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Ati Baringo mnasemaje? Hebu nione kwa mikono wale wana. Hiyo ndio lugha ya Baringo. Tuendelee namna hiyo.
Tuendelee kutengeneza barabara, tuunganishe stima, tuhakikishe SHA inafanya, tujenge masoko, hostels, affordable housing, tubadilishe Kenya, kila kijana apate ajira. Hebu nione kwa mikono tena wala anasema tuendelee namna hiyo. Bas, mimi niko hapa na ndugu zangu viongozi. Nitaanza na mjumbe wetu wa hapa Reuben Kiborek.
Ala. Mmekuja wote? Nyinyi wote mko hapa? Mlinituma nilete rais, nimemleta, sijamleta? Mmemwona, hamjamwona? Ni yeye si yeye? Ni tuta si tuta? Ni wa maendeleo si wa maendeleo? Ni wa kazi si wa kazi? Ni wa Singapore si wa Singapore? Bas, Rais, nikushukuru sana kwa kukuja Mogotio. Karibu sana Mogotio, Your Excellency. Hapa Mogotio ni nyumbani kwako. Ile kazi umefanya hii Mogotio, Your Excellency, ni kuanzia kwanza nikwambie kuna testimony ile kazi umefanya miaka 3. Tukichaguliwa rais, wewe ukichaguliwa, mimi nikiwa mtu yako ya mkono hapa ground, hakukuwa na piped water Mogotio hata tone moja. Saa hii tukiongea 70% ya hii ward ya Mogotio, 30% ya Emining ward wako na maji kupitia kwako kuweka pesa kwa Chemosusu. Ni wewe nilikuja kukuomba, wewe ndio ulinisaidia, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, hii town ilikuwa na vumbi 2023. Nikakwambia town tupange ikae kama Singapore mapema kabla hii watu wajue. Ukapanga town inakaa mzuri, Your Excellency. Ya tatu, Your Excellency, ile barabara yetu inatoka hapa Mogotio iende Kipkitur, iende hadi Lake Bogoria na ianzie Kisanana ipande hadi Kamukunji. Your Excellency, nikupee report, kazi inaendelea ni 55%. Mali nataka kazi saa hizi ni hapo center ya Kamnyang'ale na kupanda Kisanana. Na tumeambia Intex akawe timu ikuwe mbili ndiye iharakishe isonge haraka, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, nilikuambia barabara kuanzia Sageri kuna wazee rafiki yako sana huko kwenda Emining, nikakuomba kwa unyenyekevu na nikakwambia acha ni confess leo. Nilikuambia barabara ya Sageri Emining na Iwet Muserej ni moja, lakini wewe ulikuwa unajua barabara ukaniambia umenichanganya, lakini najua ni barabara mbili imekaa namna hii namna hii, ukanipanga, Your Excellency. Asante sana sababu umesaidia watu walinituma niombe, Your Excellency. Barabara ya Boror Sirwa Ochi ilikuwa imeleta kisumkuti mingi sana. Your Excellency, umepanga, nasema asante nikikupea scorecard. Ile imebaki ni ile moja unajua ya kuanzia Kisanana iende Waseges, iende Arabal, iende mpaka kule Arabal. Your Excellency, itafungua dunia hiyo iende mbele hivyo. Mambo ya network leo umetatua, Your Excellency. Kiako ibwan tabu ngalekab network. Bire sime bonde jioni kole kacheng network ko kakawo ng'okisto. Kongoi Your Excellency kamu kaitarwa ngalekab network. Pale Kimng'orom, Waseges, Mugurin, Kamar, dunia hiyo yote yote najua umepanga na umepiga simu. Nisema asante sana Your Excellency. Your Excellency, hii town imekuwa city. Hatuna sewer line. Nafikiri utasema jambo, utafanya maneno yetu kuwe na sewer line, tusikuwe na cholera, town ikae kama ya Singapore, Your Excellency. Your Excellency, umefika township yetu kufungua, tunashukuru sana na umetujengea lab, asante sana. Your Excellency, ulinituma nikaweka Huduma Center. Kwa amri yako nikwambia simu moja tuko na Huduma Center kupitia wewe, Your Excellency. Ile kazi tumefanya Industrial Park, nikwambie Your Excellency, kasa contractor kidogo amesileki pale Industrial Park ya Kimosa, Your Excellency. Hostels report inaendelea vizuri kule Emining. Affordable housing, Your Excellency, ile ni ya Singapore, magorofa 9 Mogotio ni maajabu. Ni wewe na Mungu mumefanya, imefanyika, Your Excellency. Bado tuko na ombi kidogo, Your Excellency, sababu kisoa mseke la siku. As much as umetusaidia yoyote, bado tuko na machangamoto zingine, Your Excellency, ya kusonga mbele na wewe na kwenda Singapore. Your Excellency, na kuomba unisaidie, Your Excellency, hii Mogotio yetu na raia ni washahidi yangu. Hao watu mtu akikuwa mgonjwa hapa anapelekwa Eldoret ama Nakuru. Tumepoteza watu wengi sana kwa barabara. Ile hospitali tuko naye hapa haiwezi kutusaidia, Your Excellency. Ni ukweli si kweli? Ni ukweli si kweli? Onyesheni rais aujue ni ukweli. Your Excellency, tuko na shamba karibu eka 1000, lakini wasee kwa hekima yao walinipatia eka 50 wakaniambia nijenge KMTC. Nikawaambia siwezi jenga KMTC mahali hakuna hospitali ya training. Utusaidie na hospitali, mashida ya KMTC ni ya baadaye. Your Excellency, naomba tu referral ya katikati hapa level 5 hivi hapa Mogotio tujenge. Sisi hata tumepatia jina William Samoei Ruto Hospital hapa Mogotio. Sisi tumeweka, Your Excellency.
Tuko na jina, hatuna tu pesa ya kujenga, lakini jina tuko nayo, Your Excellency. Ni kweli si kweli wananchi? Ni kweli si kweli? Your Excellency, tuko na jina, tumekosa tu hospitali ya kujengwa pale, Your Excellency. Your Excellency, utusaidie na pesa, jina tunabebana nayo, jina utuachie. Your Excellency, nikuambie ya kwamba pia hii wafugaji yetu ya dairy, tuko na mambo ya dairy hapa, lakini ile Pamscos inakuanga ule Eldama Ravine tuna share wote. Uweke pesa kwa ile cooperative tumeweka, wameweka coolers, imebaki kuwa operationalized ndio wafanye value addition ya maziwa. Utusaidie na pesa hiyo, Your Excellency. Your Excellency, tumejenga Livestock Institute hapa Mogotio kupitia wewe mwenyewe. Ulisema hii mambo ya ufugaji ikuja hapa ya kwanza Rift Valley. Tunajenga hapa Olmarai, tuko na feedlot, Your Excellency, lakini haijakuwa operationalized. Tunataka utuwekee ng'ombe ya kuoperationalize feedlot iweze kuendelea, Your Excellency. Your Excellency, Radadam pale wewe unajua hiyo utasema. Ya mwisho, Your Excellency, nikimaliza sababu wakati na wewe ni mdosi yangu, nikuambia kwamba nimekuambia hapa Mogotio ward iko sote kwa maji. Emining ward ya chini haina maji. Ulikuja Kipkitur siku ile ukasema utatusaidia na maji ifike Kipkitur ya Chemasusu ndio iteremuke Kisanana ya huko chini. Shida ni Kisanana ya huko juu, hakuna solution ya maji. Kuna ile damu ya Solai Dam tutakunywa na watu ya Nakuru na watu ya Baringo, Kisanana ya huko juu wasaidike na maji. Tutakuwa tumepata 100%. Ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho mdosi yangu, mambo ya stima. Hii Mogotio kuna giza mingi sana na tuna boda Nakuru. Hapo Nakuru ni usiku ni mchana, hapa yetu ni giza. Your Excellency, fanya tu maajabu, hata sisi tukae kwa mwangaza dunia hii yote, twende Singapore pamoja. Your Excellency, niko loyal mdosi yangu, nikushukuru kabla useme. Emining Boys, nimekuomba, wacha nitangaze hapa. Nilikuambia, niliona mtu alisema kila mtu asome shule ya kwao. Tuko na shule yetu moja iko level ya Kapsabet Boys na Alliance, inaitwa Emining Boys. Shida madarasa imezeeka. Nataka tu utasema jambo hapa, sababu wewe ni mdosi yangu, uimalize hiyo maneno. Asante sana Your Excellency, tuko loyal sir.
Nimemwambia vile vile hiyo shule ya Emining, mimi sikubaliani na yeye kwamba ati kila mtoto asome kwao. Hapana, masomo ni ya Wakenya wote. Kila mtoto wa Kenya asome Emining. Kama ni Mkalenjin asome Emining, kama ni Mkikuyu asome Emining. Ama namna gani? Mimi nauliza hapa Emining, si hapa Emining Wakenya wote wanaishi hapa? Lakini nimekubaliana na yeye kwa jambo moja, ya kwamba hiyo shule ijengwe ikue kama Alliance, si ndio? Na nimekubali, anasema anataka madarasa 16 pamoja na laboratory 2, na nimesema hiyo madarasa 16 na laboratory 2 mimi nitajenga na pesa yangu. So my friend, tafuta mtu ya kuchora alafu niambie next week nitatuma milioni 20 ya kwanza, tuone kama tunaweza kumaliza hiyo shule, watoto wa hapa waweze kusonga mbele. Tumekubaliana watu wa Mogotio? Mogotio tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ya pili, ameniambia mko na matatizo ya hospitali. Kulikuwa na pesa nilikuwa nimetafuta, lakini ikakuja ikaenda Kabarnet. Sasa Mogotio ikakwama kidogo. Sasa mimi nitaenda niwatafutie shilingi milioni 200 nikuje nianzishe hapa Mogotio. Kwa hivyo mnipatie nafasi kidogo kama ya miezi 2, 3, 4, nitatuma contractor hapa akuja aanze kujenga hospitali yenu, ndio hata na nyinyi muweze kupata mahali pazuri pa kupeleka watoto wenu. Tumekubaliana watu wa Mogotio? Hapa niko na waziri wangu, kuna nafasi anataka na sewer line.
Nimeambia ule mtu wa CEO wa Central Rift waende wachore, anaitwa Murei, waende wachore mambo ya sewer line ya hapa na sewer line ya Eldama Ravine, ndio tuweze kuweka katika mpango moja. Mimi niko hapa na waziri, mnajua tunajenga sports academy hapa, si ndio? Waziri Mvurya hapa, wape makofi ya Waziri Mvurya. Waziri Mvurya, siwaambie maneno moja ama mbili.
Baringo hoye! Mogotio hoye! Mimi nataka kuwaeleza hivi, hata sisi Kenya nzima tunasema two term. Ruto aendelee asiendelee? Na tunasema hivi kwa sababu Mheshimiwa William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye amehakikisha kila sehemu ya Kenya iko ndani na iko katikati ya maendeleo ya kitaifa. Tunapozungumza maneno ya nyumba hapa Baringo, ndiyo hivyo kule Pwani, ndiyo hivyo kule Mlima Kenya, ndiyo hivyo kule Garissa na kila mahali ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi niko hapa kusema kwamba tuendelee kuunga mkono rais wetu ili haya mambo yote, hii miradi yote ya kubadilisha Kenya kuwa first world iweze kufanikiwa. Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Kwa hivyo sisi tunamuunga mkono kwa dhati na tunamuunga mkono kwa sababu ni rais mwenye mpango. Wale wengine ni maneno, hakuna jambo ambayo wataweza kutufanyia. Na tumesema safari hii kiongozi wa kupigiwa kura lazima awe na track record, lazima aonyeshe amefanya nini, sio ukabila, sio mambo ya kugawanya Wakenya, lazima awe amefanya kazi ya kuonekana. Na tumeona wale ambao wanapinga rais wetu hawana ya kuonyesha, hawana mfano, hawana track record. Mambo yao mengi ni kugawa wananchi. Sisi tunataka nchi ambayo imeungana, ndio uchumi inaweza kuwa nzuri. Hebu nione tu term ya rais wetu, aendelee asiendelee? Basi hata pwani pia ni hivyo, tunasema rais aendelee na aendelee zaidi. Mungu awabariki.
Niko na PS wangu hapa wa mambo ya sports, Bwana Elijah Mwangi, asimame hapo utueleze ile stadium ya kule Kabarnet iko namna gani wewe bwana PS?
Asante sana, Your Excellency. Kama vile umesema hapa tuko na Sports Academy inaendelea 70% complete. Umeniamuru ya kwamba by March tuimalize. Tena pale Kabarnet tumepanga na governor hapa mambo ya shamba ili hiyo stadium iweze kumalizika. Your Excellency, tunakushukuru vijana na wana michezo, maana over almost 40 years hapa hakuja kuwa na infrastructure ya sports. Saa hizi, Your Excellency, umeamuru over 21 stadiums ijengwe Kenya hii, na sisi kama PS na minister tutaendelea kuijenga ili vijana waweze kuexcel in sports. Asante sana, na ndio tunasema His Excellency the President Dr. William Ruto 2 2. Asante, Your Excellency.
Niko hapa na PS wangu pia kijana, PS wa mambo ya vijana anaitwa Fikirini Jacobs, pigeni makofi.
Asante. Vijana, vijana, vijana wako wapi? Vijana, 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 vijana power! Vijana ngwekse! Vijana ngwekse! Woza woza! Asante sana. Mimi naitwa Fikirini Jacobs, ni kijana na ni katibu wa vijana na creative economy. Tuko hapa kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ameshikilia vijana katika serikali yake. Your Excellency, serikali zote ambazo zimepita hazikuona umuhimu wa kuleta vijana katika meza ya maamuzi ya kitaifa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya, wewe umehusisha vijana katika the highest decision making bodies za taifa la Kenya. Na kwa sababu hiyo, Your Excellency, sisi tunasema ngwekse sana. Mnasemaje? Mnasema form ni? Mnasema form ni? Ngwekse, si ndio? Yaani two term, Your Excellency, hiyo ni lugha yetu, usio na wasiwasi, Your Excellency. Na mimi nikimalizia, Excellency ameleta project hii ya Nyota na mmesikia tumekuwa pale Nakuru kwa sababu ya maneno ya Nyota. Kitu unique na project ya Nyota Ni kwamba ni project ambayo imekuja ya 20 billion, ina target 820,000 young people wa Kenya ambao hawakupata nafasi ya kupata elimu, na kwa sababu miradi mingi ilikuwa ikiwabagua kwa sababu hawana elimu, ndo Mheshimiwa Rais ameleta project ya kwamba hata yule kijana ambaye alikosa elimu pia apate nafasi ya kuendelea maishani. Nyinyi tunakubaliana kufikia hapo kwamba president yuko na mpango na vijana? Tunakubaliana kwamba yuko na mpango na vijana, na wale wengine wa kungoja kutumia vijana tutawaambia kwamba sisi tumejipanga na president na sisi fomu ni. Asanteni sana.
Mogotio, haya, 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 haya. Mogotio hoye! Mogotio hoye! Sasa rais wetu mpendwa, mimi nataka kusema tu vitu viwili, Your Excellency. Your Excellency, mimi nataka kuuliza wale watu wanasema two term. Hebu tuone two term. Two term kwa rais. Two term kwa rais. Two term kwa rais. Two term kwa rais. Ile kitu nataka kuwakumbusha tu kitu kimoja. Juzi tulikuwa na uchaguzi, tumetangaza uchaguzi wa chama chetu cha UDA. Nataka kuwaambia wananchi wa Mogotio kwamba saa hizi tunataka watu wachaguane kwa UDA. Hii mpango ya uchaguzi wa UDA imesongeshwa kidogo. Baada ya muda kidogo tutakuja kueleza siku ile tutafanya uchaguzi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na waziri wangu Mama Anna Cheptumo awasalimie.
Watu wa Mogotio, amjambo. Wamama hai. Wamama muko? Wanaume wameongea wakisema wazee wazee, naye mimi nasema wamama tumejipanga. Tumesema ikifika 2027, kwa sababu tumejengewa soko yenye tunaacha wamama watoto wacheze. Tunawacha watoto pale kwa soko wakicheza, si tunaenda kufanya nini? Tunaenda kupiga kura. Asante sana Your Excellency. Hakuna mtu mwingine amekumbuka ya kwamba mama anafaa kunyonyesha mtoto kama amejiweka kwa siri. Katika hiyo soko umeweka, wamama wanakaa kando, wananyonyesha watoto, wana change diaper, alafu wanarudi wanafanya kazi. Thank you very much, Your Excellency. Thank you for the stadium. Thank you for the network. Lakini nataka kuambia wananchi kitu moja. Mambo ya kutia wasichana mimba, hiyo tumekataa. Mambo ya kupatia wasichana mimba, hapana. Enda polepole, tafuta msichana, mtongoze, uende Goito, alafu sasa upewe, si ndio? Ulipe dowry, alafu sasa kila kitu inaendelea mzuri. Ya pili, mambo ya kukeketa wamama. Hiyo kitu ya kukeketa wamama tumekataa. Vile Mungu aliumba mtu akae hivyo, hakuna kuchenjiwa. Kama uliumbwa ukiwa mrefu, kaa mrefu. Ukiwa mfupi, kaa mfupi. Na mimi na Chematia tumeamua, hata mkatae, tutazunguka na tutaongea mpaka musikie. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi niko na viongozi wengine wengi hapa, lakini wacha niwataje kwa majina. Niko na Lawi Majority Leader, mpigeni makofi. Purity, mpigeni makofi. Sialo wa Mogotio hapa, mpigeni makofi. Bwana Lemlem wa Marigat, mpigeni makofi. Kigen wa Tenges, mpigeni makofi. Alex Kapropita, Mheshimiwa Ayub wa Ewalel, Bwana Cheboiwo wa kutoka Kisanana, Kipseba wa kutoka nominated, Refa, Lesaya, Seuri na Evelyn nominated, na mwingine anaitwa Namuria kutoka Soin. Alafu tuko na senator wetu brand new anaitwa Bwana Chemitei. Na kabla ya senator wetu, ngoja, niko pia na mama wetu wa county, Mama Chematia yuko hapa, mpigeni makofi.
Haya, Your Excellency, ningependa kuongea maneno ya pombe na mihadarati. Ukiangalia sehemu hii, Your Excellency, tuko na shida ya pombe sana na mihadarati, kwa sababu tukitaka kwenda Singapore lazima tufanye kazi ya kusaidia vijana wetu. Ingine, Your Excellency, ningependa kuongea maneno ya Loromoru pale Mukutani. Tulifanya bidii tukamaliza maneno ya bandits, na tulipomaliza maneno ya bandits, tuko hapa kwa sababu tunataka Kenya iende mbele. Na Baringo sisi kwa sasa ndio viongozi, tutasimama tukiongea maneno ya Mukutani Forest ambayo ni wananchi ndio wenyewe. Hiyo maneno ingine yote, Your Excellency, ongea na conservator atupee nafasi shule iendelee, watoto waende. 2027 tutakutana, my friend. Sawa.
Mogotio oye! Baringo oye! Hebu tumuonyeshe rais ile salamu yetu ya Baringo. Tutam, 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 tutam. Asante sana, asante sana kwa mara nyingine, Your Excellency, mimi kama senator wa Baringo, senator wa raia, na kukaribisha hapa nyumbani. Wangwana, wananchi wa Mogotio na wananchi wa Baringo, Mheshimiwa Rais ni mtu muungwana. Tangia wakati wa independence sisi tulikuwa na rais miaka 24 hapa Baringo, lakini hatukuweza kuenjoy kama vile tunaenjoy ya Mheshimiwa Rais. Hata hapo mbeleni Mheshimiwa Rais haungeweza kukaribia gari ya Mheshimiwa Rais, lakini raia siku hizi wanatembea. Hiyo tunakushukuru, Your Excellency. Ya pili, wangwana wa Mogotio na Baringo, sisi tumezungumza na Mheshimiwa Rais, tumejaribu kumwambia kila kitu na hakuna kitu ajui katika sehemu hii yetu ya Baringo. Watu wanasemanga pesa ni mvunja milima, lakini huyu ameshinda pesa, huyu ni mvunja milima ya ukweli, kwa sababu wakati alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hatukukuwa na stadium kama Baringo. Saa hii tunaenda kufanya ground breaking on Tuesday ya stadium yetu Baringo. Hatukukuwa na mabarabara, amekuja amejenga. Hatukukuwa na mambo ya affordable houses, ndio hii ghorofa inajengwa. Soko yetu hapa Mogotio ilikuwa ya marura, hii magonga tunatoa kwa Rio hapa leo imejengwa mpaka imewekwa tiles. Kwa hivyo umechakolia vika Mogotio mososo otinye ngali uko mbele. Mheshimiwa Rais, ile kazi umetufanyia hapa, sisi tuko na deni lako, na ikifika 2027 sisi tutakuachilia uende Kakamega huko sehemu nyingine ya hapa nyumbani, sisi tutaweza kunyorosha. Mheshimiwa Rais, ya mwisho, unajua mimi ni kijana hustler, na leo umeenda kuzindua mambo ya Nyota kule Nakuru, na unajua wakati hii mambo ya Nyota ilikuja, mimi nilikuwa hustler na nilikuwa nimeapply. So wakati watu walisherekea kidogo, simu yangu pia mambo ya Nyota ikaingia. So mimi ni senator wa kwanza kupokea mambo ya Nyota. Ya mwisho, Your Excellency, kabla mimi nichaguliwe kama senator wa Baringo, mimi nilikuwa mchezaji wa mpira na nilikuwa moja ya timu ya hapa Chemogoch Mogotio. Sasa kwa Baringo yetu, timu ya Chemogoch ndio timu ya kipekee imeweza kuenda Division 2 na wanahangaika, wanalipa matatu. So wamenituma, Your Excellency, wameniambia wewe kama senator wa raia, enda zungumza na Mheshimiwa Rais, hata kama utatununulia Probox ama pick up ama kitu yoyote, mzungumze na Mheshimiwa Rais ili tuweze kupata means wakienda kule wama vijana timu ya nyumbani. Na hiyo ni timu tunajivunia kama watu ya Baringo, kama watu ya Mogotio. Hiyo ndio team number 1, na kwa sababu tunaenda kuzindua stadium kule Kabarnet, tuangalilie tu hawa vijana. Alafu mimi kule Mochongoi, Mimi ninaishi kule Mochongoi, Baringo South, na unajua viongozi wote kila mtu ameishi vizuri vizuri vizuri. Sasa unajua mimi ni senator wa kwanza squatter. Mimi ni squatter kule Mochongoi, Your Excellency. So tutengenezee mambo ya title deeds. Usema neno moja tu, mimi niende kwa Nixon Korir na tunyoroshe mambo ya title deeds ya Mochongoi. So mimi ni mmoja ya senator squatter kule Mochongoi. Mambo ya walimu ya Eldama Ravine, sisi tumezungumza na rais na atanituma mahali tu na mambo yenu walimu ya Eldama Ravine, mtaweza kupata hardship allowance kama walimu wale wengine. Asante sana watu ya Mogotio, Baringo, Mwenyezi Mungu awabariki. Na karibu tena Mheshimiwa.
Fire si fire. Hebu nione wala. Sasa wewe senator, hiyo pesa umepata ya Nyota urudishe. Wewe saa hii uko na mshahara.
Kuambia kama senator wa raia, na wewe ni hustler, unaelewa mambo ya ground, ukanipatia pesa nikawapelekea shilingi milioni 1 msaada wako. Watu wa Kabarnet wenye walipatwa na janga wanashukuru Your Excellency. Kwa niaba yao mimi ninakupatia asante sana watu ya Kabarnet kwa ile usaidizi uliowasaidia. Asante sana Your Excellency. Hiyo pesa yangu ya Nyota, pesa yangu ya Nyota nitatafuta hustler moja nimpatie aanze biashara, kwa sababu mimi nimeomoka. So nitatafuta hustler moja.
Timu yako ati inaitwa nini? Chemogote? Haya, nitakupatia milioni 3 ununulie hawa basi ya kutembea naye. Sawa sawa. Hiyo Chemogote ni timu ya area hii. Mnacheza mpira? Mnajua tu na ile kazi ingine yote. So I want it complete. Tutaweka kabro hapo nje ndio ikae chonjo. Ndio nyinyi muweze kupata mahali ya kufanya biashara. Kina mama, vijana na wale wengine wote watakaofanya hiyo biashara. Asanteni sana watu wa Mogotio. Tumekubaliana jameni? Mogotio tumekubaliana? Watu wa Mogotio tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana, hata wale mko mbali huko. Bas, asanteni sana na wapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you. Tuko pamoja.